UN yaitaka Israeli iondoe marufuku ya misaada Gaza. Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada ya kiutu limetoa wito kwa Israeli kuondoa marufuku ya uwasilishaji misaada ya chakula kaskazini mwa Gaza. UNRWA imekuwa katika mzozo tangu Israeli watuhumu baadhi ya wafanyakazi wake kwa kuhusika katika uvamizi wa Hamas Oktoba 7 dhidi ya Israeli. Shirika hilo liliwaachisha baadhi ya wafanyakazi wake kutokana na tuhuma hizo, na madai haya yanachunguzwa. Hayo yakiarifiwa, Qatar, ambaye ndiye mpatanishi mkuu katika mazungumzo ya kusitisha vita na kuachwa kwa mateka, amesema mazungumzo bado yanaendelea licha ya pande zinazozozana kulaumiana kutokana na kukosekana kwa suluhu kwenye mazungumzo hayo. Vile vile, ndugu wawili wa Kipalestina wamezindua soda walioipa jina la Palestina Cola na kusema kuwa faida zote zitakazotokana na mauzo ya kinywaji hicho zitawaendea Wapalestina. Mohamed Kiswani, afisa habari wa kampuni ya Safad Food AB inayozalisha kinywaji hicho, ameliambia shirika la habari la Anadolu kuwa tumezindua bidhaa mbadala kwa yeyote anayetaka. Tumeanzisha kampuni inayowaunga mkono wa Palestina. Kampuni hiyo yenye makao yake katika mji wa pwani wa Malmo kusini mwa Sweden imesema soda ya Palestina Cola inaashiria nembo ya umoja wa dhamira. Ndugu wawili wa Kipalestina Mohamed na Hamad Hassun walioanzisha kampuni ya Safad Food AB na kampuni dada ya Palestine Drinks iliyozinduliwa mwezi uliopita wa Februari walifurushwa kwenye makazi yao katika mji wa Safadi ulioko katika wilaya ya kaskazini kwenye ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu wakati wa ukoloni wa Mwingereza mwaka 1948. Ndugu hao wa Kipalestina walilazimika kuishi kambini kama wakimbizi kusini mwa Lebanon kabla ya kuhamia Sweden, ambapo baadaye walianzisha kampuni ya Safad Food AB. Kususiwa bidhaa na kampuni zinazounga mkono jinai za utawala wa Kizayuni wa Israeli kumeandaa fursa kwa mashirika nchi za Kiislamu kuweza kuarifisha na kuuza bidhaa zao na hivyo kuimarisha uchumi wa nchi hizo. Makampuni ya magharibi kama vile McDonald's, Coca-Cola, Starbucks na KFC ambayo imetangaza kuunga mkono utawala wa Kizayuni yanakabiliwa na vikwazo kutoka kwa wananchi wa nchi kama vile Misri, Jordan, Oman, Kuwait, Qatar, Falme za Kiarabu na Uturuki. Vile vile jeshi la Israeli limeendelea kushambulia kwa mabomu mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza licha ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kupasisha azimio la kusimamisha vita huko Gaza baada ya miezi 6 mashambulizi ya jeshi la utawala huo wa Kizayuni kwenye eneo hilo. Kwa mujibu wa Al Jazeera, vifaru na magari ya deraya ya utawala wa Kizayuni yameizingira hospitali moja mjini Khan Yunis, huku shirika la Hilali Nyekundu la Palestina likiripoti kuwa kituo kingine cha afya kimesitisha shughuli zake kutokana na operesheni hiyo ya wanajeshi wa Israeli katika eneo hilo. Shirika la habari la Wafa limeripoti habari ya kuuawa shahidi wa Palestina watatu katika vijiji vya Hibet al-Adas na viungani mwa Rafah, mbali na kijana mwingine wa Kipalestina kuuawa kwa kupigwa risasi katika mji wa Jenin. Kadhalika, askari wa Kizayuni wamewapiga risasi vijana wanne wa Kipalestina katika mji wa Kabatia kusini mwa Jenin. Hali kadhalika, utawala huo pandikizi umeshambulia kwa mabomu maeneo ya kusini mwa Lebanon na kuua watu 7. Utawala pandikizi wa Israeli, mbali na kufumbia macho azimio la Jumatatu la Baraza la Usalama, lakini pia umepuuza utekelezaji wa azimio nambari 2720 lililopasishwa na baraza hilo Disemba 2023 la kutaka kufikishwa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Kabla ya hapo pia utawala wa Israeli ulidharau uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki wa kuutaka uchukue hatua zote zinazohitajika kuzuia vitendo vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina ukanda wa Gaza, na badala yake jeshi la utawala huo pandikizi limeendelea kumwaga damu za Wapalestina wa Gaza. Vile vile, licha wasiwasi mkubwa na maonyo ya mara kwa mara ya viongozi wa nchi mbalimbali na taasisi za kimataifa, utawala wa Kizayuni bado unaendelea kushambulia na kuzizingira hospitali za Gaza. Hayo yakishika kasi, vikosi vya jeshi la Yemen vimefanya mashambulizi 6 dhidi ya meli za Marekani, Uingereza na utawala wa Israeli, ukiwa ni mwendelezo wa operesheni ya kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa Palestina na kujibu uvamizi wa Washington na London dhidi ya Yemen. Brigedia Jenerali Yahya Saree, msemaji wa jeshi la taifa la Yemen, amesema hayo Jumanne na kuongeza kuwa kwenye kipindi cha siku 3 zilizopita vikosi vya Yemen vimeshambulia manuari 2 za Marekani za APL Detroit na Maersk Saratoga katika maji ya Bahari Nyekundu. Aidha, vikosi vya Yemen vimeshambulia meli ya Uingereza ya Huangpu katika maji bahari ya Sham na nyingine ya Pretty Lady ilipokuwa njiani ikielekea katika bandari za utawala wa Kizayuni unaokaliwa kwa mabavu ardhi za Palestina.
Brigadia Jenerali Sarea ameongeza kuwa kikosi cha anga cha jeshi la Yemen kimelenga pia na kusambaratisha meli mbili za kivita za Marekani katika Bahari Nyekundu. Amesisitiza kuwa operesheni hizo dhidi ya pande tatu za uvamizi zitaendelea maadamu hujuma na mzingiro dhidi ya Gaza unaendelea. Wakati huo huo, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Iraq imeshambulia uwanja wa ndege na kambi ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa kutumia ndege isiyo na rubani, yaani drone. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.